Wanaume, mwanaume mwenzenu kashazalilika huko, sawa? Kwao mpunguze punguze hivyo vimidomo. Wadada tumejanjaruka, kuna vidonge hivyo balaa, yani hivyo vidonge ni balaa zaidi ya balaa. Huyo mkaka nilikuwa naye kwenye mahusiano, tukaja tukagombana, alikuwa anaishi Marekani. Mwezi huu wa kwanza kaja akanicheki, "Oh Pipe, nataka kuonana naye." Nikamwambia tulishaachana bro, shida nini? Oh, nataka tuonane, nionane na wewe, unaniogopa sijui hivi na hivi. Nikamwambia sawa, mimi nakulipa hata milioni ukitaka. Nikamwambia basi niingizie tu 500,000. Yule kaka si haba na hela, kakiingiza kweli 500,000 ndrrr kwenye simu yangu. Nikamwambia okay sawa, upo wapi? Oh, nipo Posta. Posta, basi nakuja. Kweli zangu nikaenda zangu mpaka huko Posta, tukaenda sijui kuna hoteli gani pale kuzuri bala. Kwenda nakwambia mimi zangu kwanza nilivyoona tu kuna safari huko nikamnywa kidonge. Oh, hivyo vidonge ni balaa wa dada, changamkeni. Nikaenda zangu, hivyo vidonge vinasababisha mwanaume akikuingilia tu uume unanywea au simami mpaka unaondoka. Hey, balaa, si watani wa dada. Kama mtu una shida navyo ni DM. Bana, nilivyoenda zangu mpaka kule mkaka, nikaambia sipotezi muda. Njui njui njui, aya. Kweli bana, ndi njui kimenywea. Anaanza kujipiga piga. Mbona hivi sio kawaida yangu? Mbona sio hivi kawaida yangu? Nikamwambia bro, haiwezekani usinipotezee muda, naondoka. Basi imekuwaje? Kaka wa watu kaingia za kwenye simu kagugo mavideo ya ex, sijui angalie si wapi. Ah, mizangu Mungu wewe nisaidie niondoke zangu. Basi nitakucheki kesho. Nikamwambia poa baby, bye. Wadada, mwanaume mwenye jeuri kuna kidonge. Kama mwanaume unataka kukutana.